Kila ifikapo Mei 28 ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya maadhimisho ya siku ya hedhi salama duniani. Hapa mkoani Mtwara, mashirika mawili, shirika la Wentworth pamoja na shirika la SDA, Sports Development Aid, wameungana kuadhimisha siku hii na kufika katika shule ya msingi na sekondari za Mahurunga hapa mkoani Mtwara kwa ajili ya kuweza kutoa elimu juu ya matumizi ya hedhi salama pamoja na kugawa taulo za kike. Lakini changamoto kubwa kwa watoto wa kike ama wasichana wa shule hizi ni pale wanapokuwa katika siku za hedhi, wanapata changamoto ya kuchekwa na wanafunzi wa kiume. Hii imeonekana kuwakosesha amani na kulalamikiwa na mabinti wa shule hizi.
Inatokea kwa mfano labda imetokea kwa bahati mbaya au kwa darasani umechafuka kwenye sketi ya shule, boys wa darasa ndo wanaanza kuoneshana, mwangalie yule, mwangalie yule kwenye sketi, wanacheka, wanaoneshana, mwangalie yule, mwangalie yule. Na wengine wasichana wengine hawakuita akakwambia, wanakuacha tu, wanakuangalia. Naambia tu wavulana wasiwe hivyo, wajirekebishe na tabia zao, sio vizuri kuchekana. Kama umemwona msichana yuko katika hali hiyo, unamwambia msichana mwenzake, wewe Amina, mwambie mwenzako Asha kwenye sketi kachafuka, na sio kumcheka. Unamcheka ili iweje? Kitokee nini kwa mfano ukimcheka?
Hiyo inaweza ikatokea kwenye madarasa mengine kama vile form 4 kule, ila kwenye letu sisi hakujatokea bado.
Lakini ni kweli kwamba huwa wanachekwa.
Hiyo inatokea na wacheka wanafunzi mbalimbali, kwa sababu wengine wanasema hawajitunzi, wasichana hawajitunzi katika mazingira yanayostahiki. Wanajisikia vibaya, wengine inakuwa hawaji shule, wanaweza kukaa hata wiki mbili hawaji shule.
Viongozi wa mashirika haya, shirika la Wentworth pamoja na shirika la SDA, na wenyewe wakaweza kuzungumzia juu ya siku hii ya hedhi salama pamoja na umuhimu wa maadhimisho ya siku hii na kile ambacho wamekifanya katika shule hizi.
Kati ya changamoto ambazo shule hiyo wanapitia ni pamoja na utoro uliokithiri ambao unasababishwa na watoto wa kike kukosa masomo siku zao za hedhi. Kwa hiyo tunaamini kwa kuwapatia hizi sanitary pads, tunaamini tutakuwa tumewasaidia wao kuweza kuhudhuria shule, lakini pia kwa elimu ambayo tumetoa wataenda ku practice kwa usalama zaidi, kwa sababu leo tumetoa elimu ya hedhi salama.
Tumegawa sanitary pads kwa wasichana zaidi ya 500, wasichana wa sekondari pia wa shule ya msingi, na pia kuna wengine ambao watatoka kwenye shule zingine za jirani na hapa, ili ziendelee kuwasaidia katika masuala yao ya hedhi na pia wasaidie kuhakikisha kwamba wanahudhuria masomo yao ipasavyo na waweze kujistiri katika siku zao za hedhi.
Wazazi wamekiri kwamba mabinti zao wanakabiliwa na changamoto hii ya kuchekwa na wenzao wanafunzi wa kiume.
Wanakuwa wanalia, wanakuja kusema nyumbani, fulani amenicheka ajili ya kutumia, ajili wakikaa darasani na penya na kakata kwenye dawati nagusia, na kwa kali tatizo.
Tumetoa elimu kwa watoto wa kike na wa kiume kwamba swala la hedhi ni swala la kibiolojia. Mtoto anapofikisha miaka 10, kati ya miaka 12 mpaka 15, wa kike anavunja ungo na wa kiume anabalehe. Na mara baada ya kuvunja ungo, mtoto wa kike anaingia katika huu mzunguko wa kawaida wa hedhi wa kila mwaka. Kwa maana hii elimu ambayo tumekuwa tukiitoa hivi itasaidia sana kuhakikisha kwamba jamii ya shule, kwa maana ya watoto wa kiume na wa kike, wote watakuwa wanaelewa.
Naam, hivyo ndivyo maadhimisho ya siku ya hedhi salama duniani kwa mashirika ya Wentworth pamoja na shirika la Sports Development Aid ambayo yanafanya shughuli zake hapa mkoani Mtwara wameadhimisha kwa kufika katika shule ya sekondari ya Mahurunga ambao wamejumuika na shule ya msingi Mahurunga kwa ajili ya kuwapatia elimu juu ya hedhi salama pamoja na kuwapatia taulo za kike kwa ajili ya kujisitiri kwa wanafunzi wa kike wa shule hizi. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Khomein TV.